Hello guys, what's up? Today nimekuletea update kali kuhusiana na msanii Chibu Dangote, na muongelea Diamond Platnumz. Kama tunavyojua, huyu ni mnyama mkali ambaye anatimiza miaka 10 kwenye game ya Bongo Flava. Hakuna mtu aliyemtingisha, hakuna mtu aliyemsumbua. Wanaomsumbua wanakaa kimya kwa muda mrefu. Aliyejaribu kumsumbua ni Official Alikiba, lakini kakaa kimya, yeye hataki bifu na mtu mzima Diamond Platnumz. Na aliyekuja saizi kumsumbua Diamond Platnumz kwa 2019 na 2020 tunayemwangalia sana, jicho letu liko naye sana, Kinyago ambaye alichongwa anamtisha Diamond Platnumz. Namwongelea mtu mzima Makonde Konde Boy Harmonize kama anavyoitwa na Rais John Pombe Magufuli, anapenda kumuita Harmonize. Ya namuongelea mtu mzima Chibu Dangote Diamond Platnumz ni mtu mkubwa sana hapa Bongolandi na ni star mkubwa Afrika nzima na anakimbiza sana, japokuwa wabongo wanasema siku zote nabii akubariki kwao. Je, ni kweli kwamba nabii akubariki kwao? Usisahau kudropisha comment yako hapo, nitapita nayo moja moja. Yeah, na tunakumbuka mtu mzima Diamond Platnumz juzi kati, ilikuwa ni Jumamosi ambayo alijaza show yake katika uwanja wa Sierra Leone Kameruni, na jana ameandika historia nyingine, mtu mbadi, mtu mbaya, Chibu Dangote, huyu ndo icon ya Tanzania. Ukija kuongelea jana amefunika show huko Douala. Yeah, na ukija kucheki mapokezi aliyopokelewa Diamond Platnumz huko Kameruni Douala ni mapokezi makubwa hajaitokea. Watu wamejaa uwanja wa airport, lodi zimefunika, yani amefunga vijiji, amefunga mitaa. Diamond Platnumz ni kielelezo ambacho unaweza kusema Diamond Platnumz anapendwa na mashabiki zake wa nje ya Afrika Mashariki, yani anapendwa na mashabiki ile mbaya, anafunika sana. Ukija kuangalia wasanii kama Bongo, yani wanafunika kwenye mikoa yao, hawafuniki kwenye nchi za watu. Tumekuja kuangalia kama Official Alikiba amefunika kwenye show yake ya Tabora. Huku ni kitu ambacho ukija kumkompea na Diamond Platnumz unakuwa unakosea, kwa sababu mtu mzima Chibu Dangote Diamond Platnumz yeye anafanya show kubwa nchi za nje huko, afu anafunika. Kwa ni kitu ambacho watu wengi kinawashangaza, kwa nini Diamond Platnumz ni mkali na bado ataendelea kuwa mkali. Kwa Watanzania tuendelee kumsupport Diamond Platnumz ili mziki wetu wa Bongo Flava uendelee kusonga mbele na ufike mbali zaidi. Yeah, na mtu mzima Diamond Platnumz amethibitisha kwamba tarehe 31 mwaka mpya atafanya bonge la show Kigoma, yani itakuwa ni show zaidi ya show, na one money one miss mic, yani atafunika, na kama tunavyomjua Diamond Platnumz ni mzee wa kuharibu. Kwa Kigoma.